Yaani ukisikia mtoto akimiujiza ndo kama ule pale, kwa sababu ule si ni mtoto wa maajabu, yani ni mtoto wa dawa. Yaani ukisikia mtoto yani wa dawa, yani ndo alivyozaliwa, ni miujiza. Hata kama huo dogo ambao anamuitaga kwamba kuna mtoto mwingine alizaliwaga maajabu hapo, anamuitaga sijui Sharifa, sijui Sharifu, sijui Sharifu, yaani maajabu ambayo aliyoko nayo kwa huyo mtoto, yaani ule pale inabidi kwanza asubiri, yani akae nyuma apewe darasa ama apewe somo, bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi kwa huyo mtoto, miujiza yake ambayo aliyoko nayo. Baada hapo mtoto alivyotoka pale, bibi mtu akamemchukua mtoto, yaani mtoto alivyotoka, yani amna damu, mama hajatoka damu, hajafanya nini, kitofu kimekatwa, yani katoka kabisa, yani mtoto kama mtoto namuona, yani wamezaliwa tu, yani mtoto kama mtoto ambao yupo tu kawaida. Bibi akamemchukua mtoto akamemweka ndani, katika kumfunga funga vile vinguo vyao vitambaa vyao wanavyojua yeye, yani mama, yani utafikiria ni kwamba mama ni mtu ambaye tujui kwamba alikojoa tu na mkojo unavyokojoa, mkojo ukikatwa wewe unavaa nguo na maisha mengine yanaendelea. Yani ndio ule mama alijifungua kupitia njia hiyo hapo. Yani yupo safi, hana tatizo na wala hana, yani hajasikia hata kitu chochote kile, hata ule uchungu wa kusema kwamba nimejifungua, hadi mama mwenyewe anabaki anashangaa. Baada hapo kuna wakawa amekaa pale, wanafanyaje? Wanapiga piga pale story, majirani akawa amepata taarifa akajifungua. Sasa kajifungua lini? Leo nini na nini? Ikawa hivyo, ikawa imeendaenda hivyo, mwisho wa siku baba huyo mama akawa ametoka kama amemfuata baba, eba mwanao yupo, mimi nimejifungua. Baba naye akaa kama amini, mbona hujaniambia siku ya machungu hospitalini nini na nini? Kwa hiyo mama ule pale akaamua ni kumficha kutokana na yule mtoto alivyozaliwa katika yale mazingira ya kutisha. Bata baba mwenyewe anaweza kaogopa. Sasa pale baba alikuja kumuona mtoto yani siku hii, yani siku yani ukisikia siku moja ndo bado mtoto ni mdogo. Yani baba alivyoondoka hajawahi kumuona tena mtoto hadi leo ana miaka 15. Kwa hiyo mtoto amjui baba na baba amjui mtoto. Sasa baada hapo kweli, baada ya kuendelea hivyo, mwisho wa siku ule mtoto akawa amefanyaje? Akawa anaumwa umwa. Katika kumwaumwa na mamake pale, hali ikawa imebadilika. Ilivyobadilika, wale mama kama amesema inabidi tena tufanyeje hapo, inabidi nirudi Kongo. Ya hiyo story hapo nipo napewa na bibi. Kwa hiyo baada hapo kuona kama inabidi sasa mimi nirudi Kongo, kwa sababu hali imeshabadilika hivi, nifanyeje? Nirudi Kongo. Ndio yule bibi akawa amemchukua mtoto, japokuwa bibi mwenyewe ni mtaalamu, ipo vizuri, ila bado ndio maana unaambia kubwa ina kubwa yake na ndogo ina ndogo yake. Sehemu ambako unapokuta kitu kidogo ujue kuna kidogo zaidi, na sehemu ambako unapokuwa unakuta ni kuna kitu kikubwa pale, basi ujue kuna kikubwa zaidi. Hauwezi ukakuta sehemu ambako kuna kitu kikubwa ndio ukajua hicho ndio kikubwa cha mwisho, hamna. Kuna kikubwa zaidi ya kile pale ambacho kinachotegemewa. Kwa hiyo bibi kutokana mwenyewe na uwezo wake, yaani kuna waganga wengine unakuta ni mganga anafanya vizuri, ila anaweza akaenda kwa mganga mwenzake akamwomba nguvu, akamwomba uwezo, baada ya dawa fulani mimi sina, mganga mwenzake akampa, akaenda. Hivyo ni vitu vya kawaida. Ila bibi siku hiyo alikuwa ni hana uwezo wa kulitatua hilo jambo, japokuwa na yeye mwenyewe ipo vizuri na anakubalika na watu wanakuja na watibia, ila ile pale yani alikuwa na uwezo. Katika kukaa pale, bibi akawa amejipanga, kama amerudi tena Kongo, kaenda Kongo hiyo mpaka wa Zambia na Tanzania, Zambia na yani Zambia na Kongo Mliro pale, akawa ametulia hadi pale kwa yule mzee, wakawa wameonana naye. Kwa hiyo pale mtoto akawa yani ana hali mbaya, yani hali mbaya yani huyo mtoto yani hadi muda huo yani akiwa ni mdogo, yani bado ni mdogo tu yani mdogo, yani nikipiga mahesabu yani ni kama miezi, yani bado tu ana mamiezi kutokana na ile dalili yake anaharibika, yani kwamba anaumwaumwa sana na mama anaumwa. Sasa alivyofika kule Kongo alikuwa anafika hadi stage ule mtoto anafanyaje? Yani anafaa kama ile kuzirai, yani anazirai, anapoteza fahamu, anaweza akazirai hata siku 3. Yani unamsikia tu mtoto anapumua, ila amke aongei, hali afanye kitu gani, yani amezirai. Ila ukimshika, yani amke amekalala pale, ukimshika hivyo sawa, yani hali ndani ya siku 3. Kumbe ule muda ambao yupo anazirai kwamba ule upande wa kina babu wa baba zake ule mizimu kule kwao inamchukua, yani inampeleka yani kuzimu kwenda kumfundisha dawa kwamba afanye kitu gani na kitu gani na kitu gani. Kutokana na hapo mazingira, ule mganga si anajua, kutokana akiangalia kwenye ramani yake ya kichawi anajua huyu mtoto hajafa, huyu mtoto ni mzima, ila waambie wale akina mama, bibi yake si yupo pale na mama yake wanalia, mara mwanangu leo ndo siku ya tatu, na anawaambia tulieni, huyu mtoto hajafa, na siku akifa mimi nitawaambieni. Yaani bado hajafa, ni mzima kabisa, mzima wa afya. Anawatia moyo kwa sababu hadi ameshawasaidia amekuwa hivyo, ni lazima mtu muamini, kwa sababu unajua mtu anapokuwa anakusaidia ni lazima muamini hata kitu ambacho anachokiongea. Sasa baada hapo, katika kwenda kwenda hivyo, mtoto unakuta mara anazinduka, akizinduka anaweza kukaa siku 2 siku 3, tena anafanyaje? Anapoteza fahamu.
Yani bado mdogo. Sasa baada ya hapo mama yake katika ile mama yake huko ipo namtengeneza mtoto na huko ipo namtibia mama. Mama akarudi katika ile yake ya kawaida. Akama sawa, kama fanyeje sasa, ule mganga mwenyewe akamwambia huyu mtoto ni mtoto ambaye ni miujiza. Na huyu mtoto hatonyonya kama watoto wengine. Na huyu mtoto hawezi akatambaa kama watoto wengine kama mnavyofikiria nyie. Eti labda atatambaa, sijui atajinyea.
Za kawaida za ukuaji.
Yani
Kukaa, kutambaa, kusimama.
Yani ndio ukuaji wake ule pale. Yani stage anaenda anaziruka. Ndio kwa sababu ule mtoto ambao ni wa dawa na ni mtoto ambao mizimu ya upande wa babuni kwake ndio umemleta yeye. Yani na wamemleta ni special kwa niaba ya wenyewe kuwafanyia kazi yao ya kiganga hapa hivi duniani. Kwa hiyo hajazaliwa kama watoto wengine, mara atambae, mara sijui nini. Yani hayupo kihivo. Akamwambia huyu mtoto atakuwa vizuri. Kwa hiyo mtoto haina shida. Alivyomtibia mama akamwambia nyewe nendeni. Alafu siku ambayo mtoto atakapokuwepo vizuri, nyie mtafanyaje? Nyie mtakuja.
Yaani mtoto amwache kwa huyo babu.
Kwa hiyo pale babu kwa niaba ya kumtibia na kutengeneza connection na ile mizimu ya upande wa kwao ili mlinde na wamkabidhi vile vitu, Kwa sababu alikuwa sio mtoto wa kawaida.
kwa sababu hakuwa mtoto wa kawaida.
Baada hapo kweli mama na yani mama na mama mtu
Mtoto ambaye mwenye miezi kadhaa, ina maana aliachwa kwa mganga.
Ya.
Alikuwa hanyonyi tu.
Yani alikuwa hanyonyi wala alikuwa hafanyi kitu chochote kile. Yani yule pale alikuwa analindwa na mizimu, yani kila kitu yani mizimu. Kwa sababu ule mtoto sio mtoto wa kawaida kama sisi binadamu wa kawaida. Yani ule pale ninavyohisi sijui ni jini ule mtoto alivyo, sijui ni jini, sijui nusu mtu nusu jini, sijui ni pepo, sijui ni shetani. Hadi mimi nishindwa hata kumuelewa mtoto. Baada ya wenyewe kurudi wakamefika huko nyumbani. Baada ya kukaa pale wamekaa wamekaa wamekaa, sasa mamake na ule mtoto kama fanyeje, akawa amefariki. Kwa sababu ule mganga sana anajua na alishaambiwa, ila hajamwambia mamake kwamba huyu mwanao atafanyeje, atafariki, ili mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo kuna vitu vingine mganga unaweza kumpeleka mtu ambaye aliumwa, akimwangalia anajua bana huyu mtu ameshakufa, ila hawezi akaongea kwamba bana huyu mtu bwana mmeniletea maiti. Nyewe mnamuona kabisa anapumua, anaongea, jamani nakufa, nakufa, hadi anafika pale kwa mganga yupo anaongea nakufa, nakufa. Mganga akiangalia huyu anaongea nakufa, hamna kitu, yani ameshakufa kitambo, yani hapa mmeniletea mtu. Kuna mganga mwingine anaongea na kuna mwingine anaongea, ila kitu ambacho atakachoambieni ni kitu kimoja. Mmesikia? Huyu hapa mpelekeni nyumbani, chukueni na hii dawa mtaitengeneza hivi na hivi, alafu kama ndani ya dakika 20 ama 40 ndo mtampa mkifika nyumbani. Kwamba ule muda ambao anaongea hivyo hadi anafika nyumbani, hiyo nakufa ambayo mko hapo mnaisikia nyie, mtu isikia tena. Na hiyo dakika 40 hiyo ambayo aliyopanga mganga, mwezi tena mkampa dawa, ndio mtaamini kabisa mtu kweli ameshakufa. Ila nyinyi mnaona ile nakufa, mnamleta mnajua ni mzima, kumbe hamna. Mganga mwingine anakuzuga, "Ah, huyu hapa tatizo dogo, ila kitu cha muhimu mpelekeni nyumbani, alafu hii dawa mtamfanyia hivi, mkimfanyia hivi, alafu jioni mtakuja kunichukua, alafu mimi nitajua nafanyeje." Hadi mnamfikisha nyumbani pale ameshakufa, hadi natulia huo muda, ampo tena na mtu, ni lazima mziki. Sasa baada hapo alivyokwenda yule mama alivyorudi na mwanaye hiyo Kigoma ambayo ni Mgaraganza, ule mtoto akawa amekufa, mama yake, yani mtoto wa huyo mama akawa amekufa. So yule aliyobaki Kongo yule bado yupo kule kule analindwa na mizimu. Alivyofariki pale, mazishi akawa amefanyika, akawa amezikwa, biashara ikawa imeishia hapo, akawa ameenda. Sasa kule ule mtoto kule kule alipokwenda ndo alilelewa na yule babu yule wa kule Kongo, yule mzee ambaye ni mganga, ndio kamlea ule mtoto. Katika kumlea anawasiliana na mizimu nini, mwisho wa siku ndio ule mtoto akawa amepata ule uganga. Kwa sababu ule mtoto kule amekaa ni miaka 7, yaani miaka 7 yupo kule hadi anatimiza miaka 7, na mtoto ambaye hajawahi kutambaa, yaani alikuwa anaruka tu, mara anaanza kukaa, mara anaanza kutembea ile adoado, mwisho wa siku anachanganya. Yani mtoto mwisho wa siku, yani mambo ambayo anayoyafanya yeye ni mambo ambayo ni ya kiutu uzima, ile ni mko. Kwa hiyo kule Kongo kakaa miaka 7, na binti ambayo miaka 7 ni binti ambayo ameshajielewa, ameshakuwa mtu mzima. Uwezo ukamwambia kwamba baba, nivua nguo baki uchi kama ulivyozaliwa afu utembee, yani hawezi, lazima aone ile aibu, ah, watu watanicheka. Kwa hiyo akawa binti ambaye ni mkubwa, alikuwa anamsaidia yule mzee. Hadi yule binti amekuwa amefikia kama ule umri kama ule pale, yeye alikuwa anajua kwamba ule mzee ndo yani ndo baba yake yeye. Sasa mwisho wa siku ule mwanamama akawa ameona kwamba huu muda umeshakuwa muda mwingi, kwa hiyo inabidi sasa mimi nikafanyeje, nikamwangalie mjukuu wangu. Ndio ule mwanamama akawa ametoka ni Kongo, yani Kigoma, hicho kijiji kinachoitwa Mgaraganza. Yaani ukishafika tu pale Mwandiga ukiulizia Mgaraganza ni wapi, yaani ni sehemu ambako maarufu. Yaani ukishafika Mwandiga pale Mwandiga ndo kwa kina Zuberi Zito kwa Zitto Kabwe, Mwami Ruyagwa, yani ukishafika pale Mwandiga yani ukishaulizia tu bwana kwa kina, yani ukishaulizia tu bwana Mgaraganza ni kijiji gani pale, boda ni wengi wanakupeleka hadi Mgaraganza.
Dige.
Ila sasa kwa hiyo binti ndio sasa nikasema kwamba binti yupo sehemu fulani, labda kwao ni maarufu kupitia njia hivi, ama niongee ama nisongee, nategemeana kwamba na wewe utakavyoniruhusu kwamba bwana niongee kwamba yupo hivi yupo hivi, Mgaraganza yupo sehemu fulani. Ukifika pale Mwandiga ukichukua tu boda bwana nipeleke Mgaraganza, eh bwana, huyo binti yupo hivi na hivi, kwao ni hivi na hivi, ama anapatikana maeneo fulani, ninaweza nikaongea ikawa tu ni vizuri. Sasa baada ya hapo ule mama baada ya kwenda kule ndio kama amemkuta yule binti yake ashakuwa mkubwa anafanya kazi za pale. Alipofika pale ule mzee akamepokeana, akamepiga sana sura, akamemuuliza mjukuu wangu mzima kweli ama kaenda wapi? Akamwambia mjukuu wako mbona yupo? Mjukuu ule pale amjui ndio bibi, na bibi ajui kwamba ndio mjukuu. Ndani ya miaka 7 yani ameshapotea. Ila babu ndo anayejua kila kitu, ule mganga ule mzee yule mtu mzima. Baada hapo katika kupiga piga story, ugali ukapikwa pale, watu watatu wakawa wamekula nini na nini, kuna watoto wengine pale hivi na hivi. Akamwambia nini hapa hivyo hujaisikia hata kitu chochote bado. Akamwambia sasa yule mjukuu wako ndo huyo hapa. Kwanza bibi mwenyewe hadi akawa ameshangaa, ndo huyo hapa eh. Na hadi leo unavyomuona huyu mjukuu wako, yaani huyu mjukuu wako ni mtu hatari sana. Kuna vitu vingine baadhi ananileteaga mimi, ila kupewa na upande kule, na huyu mjukuu wako yani ni mganga zaidi ya mamake ishakufa.
Wakati huo mama yake kashakufa.
Yaani ni huyu mjukuu wako yani ni mganga ambao ni mkubwa zaidi, yaani ukisikia mganga yani zaidi ya maelezo, yani hata kile kijiji chenu ambacho mnachokaa ambacho ulichoniambia sijui wapi huko, huyu mjukuu yani akifika huyu mjukuu wako hakuna mganga yoyote yule ambaye atakayemsogelea, kwa sababu ule mzee wa kule Kongo yani ni mzee ambao yani ni mganga ambao sijui nitasema international, ni ule mganga ambao huaga na kioo, yani kioo cha kwake, yani cha kuangalia ni kama sinema fulani, kwa niaba ya kuangalia ile miujiza. Hata kama mtu ukienda bana, mimi nimeibiwa, ila nipo nataka nimjue ambaye anayeniibia, yeye akutajii, anakwambia unaibiwa, anaseti mazingira yake, wewe unaangalia kama movie ilivyokuwa, ulivyoweka kitu chako na ulivyotoka, na ule mtu aliyokuja mle ndani akaingia akaiba akachukua kile kitu akaondoka nacho, yani kila kitu pale unaona ni kuna sinema. Yani mtu ambaye unaweza kumletea hata rekodi ukamwambia bana, wewe ndio ulionichukulia kitu changu, hata kama akibisha kaangalia angalia hii video akaona kabisa yani ni yeye, akabaki anajiuliza wewe kamera umeweka sehemu gani? Yani yeye mwenyewe anabaki anaumiza kichwa, yani ndio ule babu ambao yupo Kongo ule, yani ule pale ndio miujiza yake ambayo uko nayo. Yani hata kama ukienda na malalamiko bana, mimi nimeibiwa, yani hata kama ulipoteza bahati mbaya umedondosha, ukienda pale mimi nimeibiwa, anakuambia wewe hujaibiwa, umedondosha. Na kitu ambacho ulichodondosha hicho achana nacho, wewe fanya mambo mengine. Huyo mtu atokee kumzura, hata kama ukibisha hamna, niliweka ndani uliibiwa, yeye anakuonesha tu, unacheki sehemu ulipopita ina kitu chapo kimedondoka bahati mbaya, ila kuna mtu ambaye atakayekuja kukiokota. Sasa huyo mtu ndio hauwezi ukamuona, ila anakuonesha tu ushahidi kama ulivyokidondosha tu, usije ukasema tu ndio amekuibia. Hapa hivi ndio ulipopita, kweli ndio nilipopita, ndio ulikidondosha kupitia staili hapa. Labda kataka kutoa kitu kingine mfukoni na hicho kikaa kimedondoka. Sasa kuna mtu mwingine kaja ukiokota. Kwa hiyo hicho wewe fanya tu taratibu mwingine, ila kama umeibiwa, umeweka sehemu na mtu kaja, yani ile pale, yani ana kisinema kipo ukutani kwa ule mjambo unakonga, yani unaangalia ni kila kitu, yani mwanzo na mwisho, yani ulivyofunga mlango ukatoka ukaenda kazini Kariakoo, ile umefunga aliyokuja pale akavunja akachukua vitu akasombelea akavipeleka kwa jirani, labda akavipeleka geto kwake, akaenda kuvificha sehemu fulani, yani kila kitu wewe unaona na ushahidi upata. Kama ukimwambia nipo nataka hii rekodi mimi niichukue, yani anafanya anavyojua yeye, anakupa rekodi, unaondoka nao kama ushahidi. Sasa baada hapo bibi baada ya kuoneshwa pale, akama niambia huyu hapa ndo yule pale mjukuu wako. Bibi kwanza kaenjoy, akama mwita akamepokea. Sasa mwisho wa siku akamwambia, akametambulisha sole mtoto huyu hapa ndo bibi yako aliyomzaa mama yako wewe mzazi. Yaani ukisikia mama yako mzazi wewe, mtu ambaye aliyomzaa ndo huyu hapa. Umeelewa? Ule yani ule binti akameingia kama niambia sasa mimi sio baba yako. Yaani mimi yani ni kama baba akamwambia sasa mimi niwaambie ukweli yule mganga.
Inabidi nimwambie ukweli.
Yaani mimi ni baba yako, yani mlezi, yani kidawa. Yani ama tuseme kiudawa ama kiuganga ama kiuchawi. Yaani mimi ndo baba yako wa kiuganga, kidawa ama kiuchawi, ila sio mzazi ambaye niliokuzaa. Ila huyo ndo bibi yako kabisa, mzazi aliyomzaa mama yako wewe mzazi. Yaani kamweka miezi 9 umezaliwa, na wewe hapo ulipo wewe hujakaa miezi 9 tumboni. Yaani wewe umekaa miezi 15 hadi umezaliwa. Kwa hiyo wewe ni mtoto ambaye ni wa miujiza. Tena mwisho wa siku yule binti akawa mbona kama mimi niliona kama mama yangu yani kadumbukia kwenye moto.
Ndio sasa kamuuliza bibi yako, je, mimi nishage kuona kama kuna mwana mama tu kaniambia mimi ndio mama yako, afu ipo anadumbukia kwenye moto, anaongea mimi ni mama yako, anadumbukia kwenye moto, anaenda ananiita mimi jina langu, afu anaenda anaingia kwenye moto. Hiyo ndoto mimi nishaga kuota ile, mimi nikashindwa kumwambia baba kwa sababu muda huo mimi nilikuwa najua kwamba huyo hapa ndo baba yangu, nikaona kama ni mtukutu ama ni mpuuzi. Sasa mwisho wa siku baada ya hapo, katika kumwambia hivyo, kama ananiambia ndio hivyo, ila wewe mama yako yupo. Ila ule binti kutokana tu na miujiza yake aliyokuwa nayo bado miaka 7, akaanza tu kugundua yani mamangu mimi hayupo, kwa sababu sana miujiza. Yani mtu kama ule pale wewe ukamdanganya, yani ukitaka kumwambia ukweli wewe unamwambia tu ukweli. Akama niambia wewe, inabidi tu niambie ukweli bibi, kama mama yupo ama yupo, kwa sababu nimemuota mtu yani ananiambia mimi ndio mama yako mzazi, afu anadumbukia kwenye moto, na muone ipo anaingia yani kwenye shimo la moto, afu anaenda ananiambia mimi ndio mama yako, mimi ndio mama yako, anaenda anaingia kwenye moto hadi moto unamfikia hadi anaungua anateketea. Alafu mimi nikaishtuka, nipo kitandani. Alafu tena wewe bibi unakuja kuniambia kwamba yule sio mamangu kiaje? Katika pale mabishano, katika kuongeongea, kama niambia mimi inabidi nikwambie ukweli, mama yako kafariki. Na mimi nilijua tu kwamba mamangu kafariki. Yaani nilivyoota tu ile ndoto, mimi mizimu wangu haiwezi kaniongopea, kwa sababu hapa mimi nilipo na vitu vingi sana. Yaani mimi ni hatari tofauti na unavyonifikiria wewe. Baada hapo yule mtoto akawa amesikitika, kama anajua kwa sababu si mizimu ndio imeamua. Kasikitika tu kama kawaida. Mwisho wa siku akapiga piga pale story, yule mama kama amejiandaa pale, kama amekaa tu kama wiki moja, akawa amemchukua mjukuu wake na vile vitu vyake vyote, kwa sababu hata ule mjukuu wake na ule mwanamama nani alipewa yani ule uwezo wa kile kitambaa cha kuangalia kile kitambaa kile, ule binti akawa amepewa na yeye kaelekezwa ni kila kitu, ambao hata kama hata mwenyewe ukienda kwa ule binti, nahitaji bwana mtu alioniibia, nahitaji labda mtu ambaye anayezunguka labda anayetembea labda na mume wangu ama anayetembea labda na mke wangu, nipo nataka nimuone. Jana mke wangu kuna sehemu alipokuwepo, na mimi ninavyohisia mimi alikuwa labda kwa mwanaume, nipo nataka nione ambayo mimi mume wangu ninavyohisia jana kuchelewa kwake ama kutokuja nyumbani, alikuwepo kwa mwanamke, nipo nataka nimuone mwanamke kama alikuwa sehemu gani, nijihakikishie mwenyewe. Ni vitu vya kawaida kwa ule binti ambao ni wa Mgaraganza, anapatikana Kigoma. Nani kwa sababu kile kitambaa na yeye amepewa, kwa sababu ana vitu vingi sana. Baada ya hapo, katika kuvichukua chukua vile vitu vyake, akawa ameondoka, kana ameenda na bibi yake, amefika Kigoma ambao ndo kwao Mgaraganza, wakawa wametulia. Baada hapo wakawa wameendesha sasa maisha yao, binti akawa mganga. Huyo binti mwisho wa siku akaanza kujibrand, wale watu ambao wanaokuja kwa niaba ya sifa ya bibi yake ndio wakiwa bado, mbona hata mjukuu wangu hivyo vitu anaweza ipo vizuri, hatuamini nyie mkihitaji. Unajua wanawake wanaanza kuonyeshana wenyewe kama wenyewe, ukitaka kumteka mume wako atulie, asioe mwanamke mwingine, au mwanamke wa pili aliyoko naye afukuze, ama yule wa kwanza atoke, ubaki wewe, wanakuwa na kuonyeshana hivyo. Ni vitu vya kawaida kwa wanawake. Kwa hiyo wenyewe wanapeana nayo umbea wenyewe kama wenyewe. Sasa bibi alikuwa afanya watu wakija pale, eh bwana, si mpo wawili au mtaki bi mkubwa wako, huyo mjukuu wangu yupo vizuri, anajua jinsi gani atakavyomtengeneza bibi mkubwa wako atafukuzwa, ama amtaki bi mdogo wako ataondolewa, na mume wako atakupenda kama wewe, hataoaga tena. Mume wako sipo anataka kwa wewe mwanamke mwingine wa pili ama watatu, unaweza ukafanya hivi na hivi ukajikuta umebaki. Kwa hiyo ndio vile katika kumkonyeza sasa bibi, wateja wake wakija wale ambao ameshamzoea, anawaconnect na ule mjukuu wake, na ule mjukuu wake anatengeneza hivyo mazingira. Yaani kama ulikuwa na mpango wa kuoa mke mwingine wa pili hauwezi ukaoa. Yaani hata kama wewe mwanaume ulikuwa na mambo mengi unazurura, unaenda huku sijui nini, yani hautulii, yani upo kama umerogwa. Kwa ule binti yani ni lazima utulie, yani wewe utake usipotaka. Yaani kama ushazunguka kwa waganga unaojua wewe, kila nikienda kwa huyo mganga, mimi mbona huyo mganga naona kama simuelewi, huyu mganga naona kama vipi, kila nikifanya hivi na hivi, mbona naona kama sielewi. Yani kwa ule binti, yani ule pale ndio mwisho wa matatizo. Na ule binti ndio ambalo kusababisha hadi watu wengi wakawa wamegombana kutokana na ile sinema aliyokuwepo nayo ndani. Yani ile ilikuwepo yani ni ya ushahidi, na mwisho wa siku yani watu wakamkubali wakaanza kutibia. Kwa hiyo ndio tulivyokuwa hadi leo hii tupo hapa. Story ndio kama imeishia hapo. Ah, nikanambia kwanza bibi pole kwanza kwa matatizo aliyokukuta. Akaniambia asante. Mimi nikajua labda huyu hapa labda kwamba ni msaidizi tu, labda mama yake ama babu yake, bibi yake, baba yake ndio mganga, kumbe ndio mganga ndio hiyo. Yani huyo hapo ndio mganga, na huyo hapo ukihitaji kitu chochote kile, huyo ndio atakaye kusaidia. Ah, kwanza mdogo kwanza nikachoka sasa. Alivyonihadithia huyo bibi historia ilivyokuwa hadi hapa, kwanza nikachoka, nikaanza sasa kujiuliza kwamba hata kama nikimwambia niite mimi nitaongea naye nini, na wakati mimi nimeshamdharau. Kwanza hapo nikaa nimekaa kwanza naumiza kichwa, nikamwambia bwana bibi, ujue mimi nimeshamdharau mjukuu wako. Sasa hapa hivi mimi nimekuja kwa matatizo yangu, kwa sababu kuna vitu nilivyokuwepo navyo, vile vitu vikawa vimepotea. Sasa Sasa vilivyopotea mimi sijajua kwamba vimepotea katika mazingira gani. Kwa hiyo ndio mimi nilikuwepo nahitaji nini, mjukuu wako anirudishie hivyo vitu vyangu kama uwezekano upo, ama kama kuna njia nyingine inaweza kuwa ni vizuri. Kama niuliza kwamba wewe kwamba hivyo ni vitu gani ambavyo viko bwana, kama mimi nilikuwepo na dawa ambayo ni ya ndagu ambayo ni ya hela, kila kupiga fimbo mtu akitokea mimi nafanya naye tendo namalizana naye, alafu hela mimi zinatokea. Akawa ananiambia huyu hapa ana vitu vingi sana, yaani huyu mjukuu wangu simuoni hivyo ni binti, yaani bado ana vitu vingi sana. Kama niambia kuna vitu vingine hapa alikuwa ananiambia oh, mara ni napenda sana wanawake, mara hata mwenyewe nampenda nini na nini. Bibi kwanza akacheka, na kila kitu ambacho atakachokuambia hapa ujue ni ukweli. Na mimi nikamwambia bibi, kiukweli sio siri, mimi nilikuwa nimeshampenda. Sasa ikabidi sasa mimi niwe tu muwazi ili nisije nikakosa vitu ambavyo ninavyovihitaji. Nikamwambia bibi, mimi mwenyewe nilikuwa nishampenda, yaani alivyo binti yako maziwa amesimama kama hivyo huyu mwanao, mimi kiukweli nilikuwa nishampenda, inabidi tu niongee ukweli. Kama mizimu yenu itanipiga itaniua iniue, mradi kama nikunisikia nisikie, ila mimi naongea ukweli kweli, mimi nilikuwa nishampenda kwa sababu maziwa amesimama, na mimi nikishaonaga wanawake ambao maziwa amesimama kama hivyo, yaani ndio kama ugonjwa wangu. Hata kama masuala ya kitandani akiwa ni mbovu, ila nikiona kama hivyo, yaani mimi na enjoy tu. Mwisho wa siku ule pale bibi akawa ameniambia haina shida, mimi nitakuitia naye na nitaongea naye ili akusaidie kitu ambacho unachokihitaji wewe. Mimi nikamwambia hapo bibi, utakuwa umefanya ni jambo la msingi sana. Mwisho wa siku kama amemuita wale mjukuu wake, ndio akawa amekuja hadi pale, akawa amemwambia bwana, nimsikilize huyo hapo kitu ambacho anachokihitaji, kitu ambacho anachokihitaji yeye. Mimi nikamwambia haina shida. Akawa amefika hadi pale, mimi nikamwambia bwana, mimi kitu muda huo yupo zake tu nje huko anacheza, hadi bibi anabaki ananihadisia ni historia alivyokwenda huko akawa amerudi, yani miujiza yote ilivyotokea.
Muda huo alikuwa yuko wapi?
Yeye yupo zake tu nje anacheza, yani kama hana habari. Yani kwanza ukimwona ukiwa na hasira unaweza ukatamani hata umpige makofi, sijui umpige hata fimbo ili atulize yani akili zake ama aje. Ila katika swala la kutibu sijui yani katika swala la kutibu sijui kama nazungumza kitu gani.
Bingwa.
Yani ni bingwa, yani ni mwondoka kwanza SGR speed yake ya mwisho yani bado hajamfikia ule dogo kwa ubora wa kutibu mtu. Yani anakutibu hadi mwenyewe unasikia kabisa bana, hapa kweli mimi nimetibiwa. Yani hapa yani mimi nimetibiwa, kumbe ndio ipo hivi. Maana kufika pale nikaa nimeongea naye kama niambia vile vitu vyako bado havijafungwa, vile vitu vyako vipo, yani kama tu vimefungwa, ila kwa yule mwanamama kule havijaharibika bado, kule katika ramani zake kule.
Anakuelezea
Ananiambia sasa ule binti katika ramani zake kule ulipokwenda we kule Moba kule Kumarungu, yani bado ramani inasoma tu vizuri na maisha yanaenda vizuri tena vizuri sana kabisa, wala hamna tatizo. Yani kule ramani yake inasoma, ila hawa ni watu kwamba tu mtu kwamba amekupiga tu ile kinemacho tu kwamba amekuzuga. Yani ni kama mtu amenunua ile simu ya mkopo kule mtandaoni, inasoma simu ipo hewani na inafanya kazi, alafu mimi labda nimechukua tu nimeweka silence, nimeificha, umeshaitafuta hadi umechoka. Ila kule mtandaoni ukienda kuwauliza kule, wanakwambia simu mbona ipo hewani na inafanya kazi, na sio hata kama tukitumia message inafika na tunaiona kabisa ipo hewani, ila wewe tu ndio mtu ambao uioni. Ili uione inabidi umtafute yule mtu ambaye afanyaje aliyokuibia ili akurejeshee uendelee kuitumia. Ndio kitu kama hivyo. Kama niambia hicho kitu kipo na wala hakijaharibika, yani ni wewe mwenyewe umeamua tu yani kwamba kukufichia hicho kitu ya changamoto, ili urudi kwanza nyuma kimaendeleo.
changamoto.
Utakaporudi nyuma kimaendeleo, hata kama tena ukisema uanze mwanzo, wale wenzio kule wameshapiga hatua. Ndio ule sabinti nipo naye pale miaka 15 anabaki ananihadisia, ila japokuwa ipo ananihadisia, yani akili bado tupo kwenye maziwa, yani mpaka najiuliza ni kwa watu kama sisi hatutakiwi kwenda ni kwa wataalamu kama hao. Sio mwisho wa siku nikaa nimeongea naye pale, kana nimwambia kwamba utanibadilishiaje sasa, maana nipo nataka unirejeshee hicho kitu changu, kama sio kunirejeshea nibadili, ama kama una uwezo mwingine mkubwa hicho kitu kiache hivyo hivyo, kwa sababu kule kwa mama bado sijaribu, na kama kule bado sijaribu, basi nifanyeje? Kile ukiache hivyo hivyo unitengenezea ni kitu kingine ambacho kitakuwa kuwepo kikubwa, ambacho mimi najua kwamba nitapataje pesa. Kwa hiyo binti akama nitengenezea, kama niambia mimi nitakutengenezea ndagu ambayo ni nzuri, ila mimi ambayo nitakayo kutengenezea mimi ni ya choo, ambao wewe utakuwepo unafanyaje, unaenda chooni katika kupiga, yani kwamba akinitengenezea mimi naenda chooni, ila hichi choo sio cha kuflash, yani hichi choo cha kawaida tu ambacho unakunywa tu kawaida, kama ni kujitawaza unajitawaza kawaida, sio tu kwamba unachukua maji una flash kama hichi cha kizungu, yani choo cha Kiafrika. Yani mimi ndo nakutengenezea hivyo, wewe ukihitaji unaenda katika tundu la choo Pale unaongea, ukishaongea unaongea unaongea maneno yako, unaongea maneno yako, unaongea maneno yako, ila utakuwa unaenda usiku. Ndio hicho choo unawasha mishumaa pembe zote nne. Ukishawasha mishumaa pembe zote nne ya hicho choo, na unachukua katika kile tundu cha choo kina pembe nne, na zile pembe nne unafanyaje? Unawasha mshumaa alafu unazungusha na poda alafu unaongea. Ukishaongea kama ni usiku unatoka ndani, kama nusu saa, ukija pale utakumbana na begi hilo begi ambalo lina hela. Yaani ukilichukua ile begi ukiondoka nalo, yani hizo zitakuwa hivyo tu kwamba ni ndago tu, yani hiyo itakuwa tu ni ndago ambayo ni ya kawaida, utakumbana na hela na utakuwa tu unazitumia, yani utakuwa unazitumia, ila wewe utakuwa kila mwisho wa wiki unajua tu unafanya hivyo, ndo kama masharti yake. Na uangalie sehemu ambako kuna choo ambacho unajua watu sio wengi, unapokuwa unafanya sio mwisho wa siku utoke kidogo, aje mtu mwingine mara afungue mara afanye nini, yani kama kuna uwezekano chukua hata kufuli weka, ama kama kuna sehemu yani chimba choo ambacho ni cha kwako, na choo kinachotakiwa ni kile ambacho kilichotumika na watu wengi. Chimba choo cha kwako ambacho unachokijua wewe, alafu kiwe na mazoea watu kwenda kwenda, kama kile utakifaa, kama una kibloku unakirekebisha marekebisho, bali mtakuwa mnatumia hichi choo kipya safi, choo ambacho kimeshatumika na watu wengi, ndio choo ambacho unatakiwa ufanyeje, ukitumie. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo nitakayokupa, na hapo utakuwa na hela nyingi na utafanya mambo yako yani mengi sana zaidi ya maelezo. Nikana naambia basi haina shida, ila mimi nikamwambia sasa kile ambacho kilichofungwa usikirejeshi, wewe kiache tu hivyo hivyo, na kule kule ambako nilipotoka wao wanakiona kwamba kinasoma mtandaoni na bado mimi nipo nakitumia.
Yaani wanaona kabisa hujakosea
Kule wanaona kwamba sijakosea, kumbe tu wenyewe waliamua tu kunipiga ile changala macho tu. Nikamwambia sasa matajiri wenzangu wivu tu ile wanarudisha nyuma kimaendeleo.
tajiri wenzako walikuwa na wivu.
Sasa baada hapo nikamwambia yani kule usikiharibu, kiache hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi tena unipe ni kitu kingine ambacho kitakachonisaidia mimi, ambacho nitakachofanya mimi mambo yangu ambayo ninayojua mimi. Akaniambia hiyo basi haina shida. Kwa hapo inabidi kwamba uondoke, alafu kesho fanyeje uje. Utakapokuja kesho, alafu mimi na wewe tunaanza ni ratiba ambazo ni mpya. Na mimi na wewe nipo nataka nikuoneshe ni kitu ambacho huwezi amini, na nitakupa kitu ambacho katika maisha yako yaani ukikifanya hadi wewe mwenyewe kwanza utabaki unajiuliza mwenyewe, eba huyu huyu kwa nini sijawahi kuja hapa hivi mapema, nilikaa na dhurura. Yaani mimi nitakupa ni kitu ambacho ni kitu na utajua kabisa kweli ni mgaraganza ama sio mgaraganza, kwa sababu hapa mimi nilipo nitakufanyia kwanza kitu ambako nitachukua kwanza mizimu ya kutoka pembe zote nne, kusini, mashariki, magharibi na kaskazini, na nachukua ni katikati ya pembe hiyo, alafu mizimu yote inakuja hapa, alafu mimi nitakufanyia kitu, kwa sababu mimi ni mtu ambao nafahamika sana, nimeshafanya kazi na waganga wengi wanakuja hapa kwangu. Kuna waganga ambapo kasura mimba wote wanakuja kuchukua vitu hapa kwangu, wanafanya mambo yao. Kuna waganga ambapo Mwamgongo sijui hapa, yani kanitajia ni sehemu tofauti tofauti, yani sehemu nyingi sana, Makere mara Kidahwe, yani wanakuja hapo kwangu mimi waganga wanakuja kujifunza, yani wanachukua vitu ambavyo hawana, mimi nawapa. Kwa hiyo mimi ni mtu yani huyo mtoto ndo anaongea maneno mazito kama hayo, ila kila nikimwangalia, yani mtoto ambao ni mzuri, yani weusi wake ni ule ambao anasemaga black beauty, yani mtoto ambao anavutia, yani yuko vizuri, yani hadi sometimes nabaki nawaza kaimaliza kunitengenezea dawa zangu, nikikaa nipo vizuri tu, labda nimshawishi, labda tu hata wapenzi nini, yani nipo nawaza kwamba nikimwambia swala la upenzi, mwisho wa siku ninaweza nikajikuta nikaharibu huko nikakosa na huko nikakosa.
Mtoto mdogo lakini anaongea maneno mazito. Yaani ulikuwa unatamani kwamba unamtamani mtoto wa mizimu.
Kwa hivyo yani wewe ni mtoto ambao hata kama wewe mwenyewe ukimuona kwanza huwezi ukamini. Yani hata kama ukisema kwamba bana mimi nipo nataka huyo binti unipeleke hiyo Kigoma ambako ni Mgaraganza. Yani mimi nakupeleka na huyo binti yani uende kumuona mwenyewe, ukimuona mwenyewe utanitumia hata message tukiwa wote pale, wewe nitumie tu message bana, huyo binti kweli ni mbaya ama ni mzuri, na uongee tu kweli. Kama ni mbaya utaniambia ni mbaya, na kama ni mzuri utaniambia ni mzuri. Yani kama nyewe waandishi wa habari mnaopenda penda wanawake sana, maana mwanamke ukimuona ni mzuri ni mzuri. Kwa yule pale yani unaweza ukastopisha hata mambo yako mengine ukamwendekeza kwanza yule binti, kwa sababu ni mzuri, yani ni mzuri sijawahi kuona. Yani sijui kwamba nitasema na kasoro gani. Ndio maana yule mwanamke mimi napendaga kumuita jini, yani jina ambalo nilombatiza mimi kumuita yule pale jini Mgaraganza. Yani ukasikia jini Mgaraganza, yani ndio napendaga kumuita jina kama hilo, kwa sababu ndio jina ambalo mimi nililombatiza kumuita jini, kwa sababu yule pale ana mambo mengi sana, hadi sometimes nashindwaga kumuelewa kwamba huo ni uzuri wa aina gani, maana ushazoea kwamba ni mzuri yoyote yule mwanamke akiwa mzuri sana, labda awe mweupe ndio tunajua kwamba ni mzuri. Sasa yule pale ni mweusi ila ni mzuri, Yaani sijui kama nitazungumzia kitu gani ule mtoto yani alivyo. Yaani mwanaume wote mwenye hisia, yaani hisia kabisa ile ambayo ni afojia, hata kama ukiguswa tayari minara yote inaanza kuhangaika kwamba ikasimamia sehemu gani. Ukimwona yule mwanamke yani ni lazima wewe. Yaani ni lazima kwanza, usipojua kwamba ni mganga unaweza ukasema huyu ndio mimi lazima niishi naye kwa sababu ni mzuri tena zaidi ya maelezo yule binti. Sasa baada ya hapo kunaelekeza kama naambia wewe inabidi uende, alafu utakapokuja kesho kuna mambo yangu mimi ambayo mimi nitakao ya seti mimi nikiseti mambo yangu mimi na wewe tutafanya kazi vizuri na mambo mengine yatafanyaje, yataenda vizuri na wewe mwenyewe utakubali kazi yangu.